Mambo vipi dada yangu? Mimi naitwa Kidege, ni mgeni haya maeneo. Nakaa kwa mzee nani hapa Mbambule. Ni mgeni. Kitu chenye sikuwahi kukijua, sikujua kama mtaa utakuwa una watoto wazuri namna yako. Sema shida yako ni moja dadangu, una vinyweleo vingi puani kama sokwe. Kama Zenje Slopers, unamjua huyo? Ah jamani, kuna watu wamejaliwa vinyweleo. Ushawahi kupata mafua? Hauwezi kupata mafua kwa sababu vinyweleo vinazuia aina ya vumbi, kila aina ya vumbi. Una vinyweleo vingi kama duvet na yale mazuri yale. Samani bana, nisije ukahisi labda na kuchocha. Wewe umesikia? Mimi nimekupenda. Nianze kwa haraka haraka, mimi nimekupenda. Na lengo langu nilivyokuona tu, mwanaume mwenye akili timamu, anayetumia vishazi, anayetumia morphine zake kichwani. Lazima kikona mwanamke kama wewe atamani kukwambia neno la kupenda. Sijui umenielewa? Vinyweleo vyako havijalishi. Sometimes nikiwa labda ni ukinikubalia nikisikia baridi, huenda vikawa vinatoka tukatengeneza nguo za manyoya. Kawaida yangu, sio vituko, ndo ukweli, tukatengeneza nguo za manyoya, makoti, alafu tunazotukata tunaenda kuuza. Unajua kondoo wa sufu? Kama unajua kondoo wa sufu, wale kondoo waga wanatoa yale manyoya, yale manyoya yake wanatengenezea nguo. Kwa hiyo na mimi naweza nikazalisha kiwanda cha kutoa vinyweleo vyako kwenye pua, tukawa tunatengeneza nguo za vinyweleo, tukaandika pale labda unaitwa nani? Lizi. Wow, nice name. Tukawa tunaandika pale Lizi vinyweleo closes. Yaani vinyweleo vya Lizi vya puani nguo. Yaani kwa hiyo tulikuwa tunapiga hela. Inawezekana kama kondoo yeye anatumika manyoya yake, tutashindwa kutoa manyoya yako hapo puani kutengeneza nguo sisi. Alafu tunaanza kupiga hela. Hapo nimekuonesha advertisement na introduction kwamba utaenda kudate na mwanaume mwenye akili kiasi gani. Sisi waga kutupata sisi waga ni mara moja moja sisi. Mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo vinyweleo, alafu nikikuangalia vitu vingine una ndevu, una nini? Au wa kiume samani dada yangu. Kiukweli bana mimi nakupenda. Nimezunguka sana kote, mimi nakupenda. Sijajua labda wewe una nini, labda unaweza kunisaidia namba ya simu. Da, sister, samani mara moja. Nakuja. Samani. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Na, mimi naitwa Kidege, ni mgeni maeneo haya, nakaa kwa Mzee Isa. Mzee Isa.
Ah, naitwa Maya.
Unaitwa nani? Oh, wow, nice name. You are looking good. Na tundevu twako hapa kama kambale. Au wewe ni samaki mtu? Aina ya kambale. Umetoka kwenye matope, umetufuata maensamu huku, unajipitisha tu. Ah, nisizunguke sana dadangu. Mimi nimetokea kukupenda. Na afu kabla ya yote nataka nikuonyeshe kwamba utaenda kudate na mwanaume mwenye akili timamu na mwenye mipango.
Oh,
Tukichukua hizo ndevu zako, ukiota ndevu tunazinyoa, tunazisaga, tunaweka kwenye kopo, inakuwa tunaandika Maya ndevu. Yaani Maya dawa ya ndevu. Watu wakijipaka wanaota ndevu, wenye hawana ndevu. Hatupigi hela hapo. Sema ukweli.
Yaani wewe unachekesha wewe.
Unanichekesha. Halo? Kawaida yangu. Sasa sikiliza dadangu, mimi nisizunguke sana. Mimi nimekupenda, natamani niwe na wewe kwenye mahusiano. Sijui umenisoma?
Nimekuelewa.
Na inaonekana wewe ni mwepesi mpumbavu wewe. Yaani wewe unaonekana ni mwepesi, nishaanza kukuona. Unaweza kanisaidia namba yako ya simu hapa?
Hamna shida.
Safi sister, samani mara moja. Samani nikukute. Samani dada, samani mara moja. Mambo vipi?
Poa.
Ah, jamani mtaona watoto warembo. Wenyewe mmeona mtaa ulivyo na warembo, umecheki piskali. Mjinga ni mzuri uje. Mimi naitwa Kidege na natokea kwa mzee nanili, mzee Tambo. Ni mgeni maeneo haya. Kitu ambacho sikuzani ni huu mtaa unaweza ukawa na watoto wazuri kiasi chako. Dada wewe ni mrembo.
Mama we.
Nakupa maua yako na majani yote chukua. Dada ni mrembo, umeumbika. Yaani sijui hata nianzie wapi, lakini naanzia hapa hapa. Niamini mimi. Dada yangu wewe ni mrembo. Sasa mimi dhumuni la kukusimamisha hapa nisikufiche. Nilikuwa naongea nao hapa kuna vitu baadhi baadhi, lakini sasa kwako ndo nakuja kufunguka kabisa. Dada yangu mimi nakupenda. Na unapocheka ni unajua ukicheka unaniua. Cheki. Acha usicheke. Yaani ukicheka mimi nakufa kabisa dadangu, mimi nakupenda. Yaani kama kuna uwezekano tuanzishe mahusiano, yaani tuwe tuna date, yaani mimi na wewe, mtu na mpenzi wake, unalionaje hapo? Au nisaidie namba yako ya simu. Kama utanipa jibu baadaye utanichekia humu. Unaonaje hiyo?
Hivyo kaka, unajielewa kweli?
Mimi nina akili, wewe unazo?
Akili nazo, ila nilijichanganya tu, nijua nimesimamishwa na mtu wa maana ambaye anajielewa, ila kumbe hujielewi.
Kumbe ni mtu wa wapi sasa?
Unajua kaka, mimi nakushangaa sana. Yaani nakushangaa kwa sababu ulivyonisimamisha nimekaa na kusikiliza. Amepita huyu dada, umekaa pale unamwambia eti oh, yaani maneno uliokuwa unaniambia mimi umemwambia yeye, alafu unaniambia eti unakaa kwa mzee Mpapule, sijui Mpapuli, alafu huyu unaambia unakaa kwa mzee Isa, huyu unaambia si unakaa kwa mzee nani?
Kwani mnamjua huyu?
Dada acha mbwembo. Unajua wote tumedanganywa kama ulivyokuwa unadanganywa wewe, sawa eh? Kwa hiyo tulia.
Mwaya, wewe ni mzuri, achana na hawa vibwengo. Sikilizeni. Na mimi nawashangaa. Kwa nini kila anayesimamisha mnasimama? Kwa nini mnasimama kwani? Alafu tena kama wewe ndo dada usiongee chochote. Mimi sisimamishagi kitu, mimi nasimamishaga kitu kimoja.
Wewe.
Niwasi, eh?
Mbona sikuelewi?
Mimi nakuelewa dada yangu.
Huu Swahili gani?
Wana nilio wagoba.
Oya, afu samani, oya, huu mtaa una warembo, mrembo mwingine ule kule niwakute, nakuja. Sister, nikipita kama hivi niwakute, nakuja. Sister,